Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Naendelea na somo letu la Kiswahili ambapo leo tutaanza mada mpya kabisa ambayo mwanafunzi yote wa kidato cha pili anapaswa ajifunze. Mada yenyewe inaitwa matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Kwa mada ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Sasa hapa tunapotumia lugha tunakuwa tunazingatia kutokana na muktadha fulani. Mfano, lugha ambayo inatumika eneo la kazi tofauti na ambayo inatumika watu wakiwa nyumbani labda, au lugha ambayo inatumika shuleni ni tofauti ambayo inatumika mahakamani. Lugha ambayo inatumika hospitalini ni lugha tofauti na lugha ambayo inatumika darasani na maeneo mengine. Sasa kwa hiyo kwenye mada hii tutajifunza sasa, ndio maana mada hii inaitwa matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Maana yake hapa tutajaribu kutalii lugha inayotumika kutokana na mazingira husika au sehemu husika. Sasa kitu cha kwanza lazima tutaanza nini maana ya matumizi ya lugha. Utumizi wa lugha ni nini? Ni kufanya nini? Maana yake nini? Tunaposema utumizi wa lugha ni namna ambayo wazungumzaji wa lugha hutumia lugha kwa kuzingatia mila, desturi na taratibu mbalimbali za jamii inayohusika. Kwa hiyo tunaposema utumizi wa lugha ni namna ambayo wazungumzaji wale ambao wanaitumia hiyo lugha kwa kuzingatia mila, desturi na lugha na taratibu za lugha husika, kwa sababu kila lugha inakuwa na utamaduni wake, kila lugha ina desturi zake, lakini kila lugha pia ina nini, una utaratibu wake. Kwa sababu gani? Lugha ambayo itatumika baba na mtoto, lugha ambayo inatumika katika mazungumzo ya baba na mtoto tofauti na lugha ambayo itatumika wakikutana vijana wenyewe tu ambao wanafanana walika moja. Kwa hiyo ni lugha tofauti. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema kwamba ni namna ambaye wazungumzaji kama baba na mtoto, mwalimu na mwanafunzi, daktari na mgonjwa, wazungumzaji wa lugha hiyo wanakuwa wanazingatia mila, desturi na taratibu mbalimbali za jamii inayohusika. Kwa hiyo hapa si taratibu za lugha, taratibu za jamii hiyo, kwa sababu kila jamii ina taratibu zake. Hizo taratibu sasa zinazingatiwa pia hata hawa wazungumzaji wanapozungumza lugha. Hiyo ni maana ya utumizi wa lugha. Au ni namna mzungumzaji anatumia lugha yake, ni namna ya mzungumzaji anavyotumia lugha yake kuhusiana na msikilizaji, kwamba mzungumzaji anaangalia anazungumza na nani. Kwa hiyo atatumia lugha kutokana na yule ambaye anazungumza au wale ambao anazungumza nao, au watu watatumia lugha kutokana na wale ambao wanazungumza nao, wale ambao wanawasikiliza. Kwa hiyo kama ni kijana unaangalia unazungumza na nani? Hapa nazungumza na babu, lugha ipi nitumie? Kama wewe ni mtoto unazungumza na mama, lugha ipi ambayo utafanya uitumie? Lakini unajua bwana, mimi niko mahakamani. Kama niko mahakamani, lugha gani ambayo itakuwa inatumika mahakamani? Au niko hospitalini, lugha ipi inatumika? Maneno yapi yanatumika hususan kwenye maeneo ya hospitalini? Sasa kwa hiyo kitendo kile cha mzungumzaji kuteua maneno kwa kuzingatia kwa yupi au nani anamsikiliza au anazungumza naye, hiyo ndo maana ya utumizi wa lugha. Sasa baada ya kuangalia utumizi wa lugha, sasa tutaangalie mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa utumizi wa lugha. Sasa baada ya kuangalia nini maana ya lugha ama nini maana ya utumizi wa lugha, tunakuja kuangalia sasa, je, tunaposema mambo yapi ambayo tunayazingatia pindi tunapotumia lugha? Kwa sababu gani? Lugha tunafahamu kwamba lugha ni miongoni mwa vitu ambavyo au unaposema lugha ni nyenzo mojawapo ya mawasiliano. Watu tunapashana habari, watu tunapeana taarifa, watu tunapeana maelekezo, watu tunakuwa tunaonyesha hisia zetu kwa kutumia lugha. Sasa je, vitu gani ambavyo tunakuwa tunazingatia? Mfano, mimi nimepata fursa ya kwenda kuzungumza na wanakijiji wa kijiji fulani, maanake vitu vipi ambavyo mimi napaswa kuzingatia? Au mimi ni mwalimu nataka nizungumze na wanafunzi, Vitu gani ambavyo naweza nikazingatia nitakapozungumza? Au mimi ni mwalimu nazungumza na wazazi wa wanafunzi wangu kwenye mkutano. Je, vitu vipi ambavyo napaswa nivizingatie? Lakini si mimi tu, hata wewe kama wewe ni mwanafunzi, angalia unapozungumza na mwalimu lugha gani ambayo unaweza ukatumia, unapozungumza na wazazi lugha gani unaweza ukatumia, unapozungumza na wale wenzio, wanafunzi wenzio, lugha gani ambayo unaweza ukatumia. Sasa haya ndio mambo ambayo yatakuwezesha wewe kufahamu lugha ipi uweze kuzungumza au maneno yapi ambayo unaweza ukayatumia pindi utakapokuwa unazungumza na hawa watu. Kitu cha kwanza kabisa ni mada, na huku tumeweka mfumo wa swali. Nini mada? Kitu cha kwanza ujue mada ipi, mnazungumzia mada gani? Na hapa katika mada sasa tutaangalia sasa katika mada ambazo zinahusiana katika zile nyanja za kimaisha. Hiyo mada ni ya kisiasa, hiyo mada ni ya kiuchumi, au hiyo mada ni ya kijamii. Kama hiyo mada ya kijamii, labda angalia, inawezekana ikawa ndoa, swala la ndoa, ikawa inazungumzia mambo yoyote ambayo yanazungumzia mambo ya utamaduni, vitu vyote ambavyo vinahusika hapo. Lakini hata kisiasa, kama mnazungumzia mambo ya kiuchaguzi, kama mnazungumzia mambo ya viongozi, unafahamu kabisa kuna lugha ambayo inatumika. Lakini pia kama mnazungumza mambo ya kiuchumi, mnaangalia mnazungumzia kuhusu nini? Mnazungumzia labda umaskini, maskini, matajiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha msingi hapo uzingatie mada ipi. Kama hiyo ni mada ya biashara, basi tuelewe bwana, kumbe hii ni mada ya biashara. Lakini kama hiyo mada ni ya kiuchumi, tufahamu. Kama hiyo mada ni ya kisiasa, basi uweze kufahamu kwamba bwana, mada ambayo naenda kuzungumza mimi basi itakuwa ni nini, au mada ambayo tunaizungumza hapa sasa ni ya kisiasa au ya kiuchumi au ya kijamii au ya kibiashara au mada yoyote ile ambayo inatokana na hivi vitu vitatu. Hicho ndio kitu cha msingi sana hapa cha kuzingatia. Kitu cha pili ni madhumuni au lengo. Kwa nini? Ufahamu, nafanya mazungumzo haya, mazungumzo ambayo nayafanya, lengo la mazungumzo haya ni nini? Labda lengo lake ni kuelimisha, lengo lake ni kukosoa, lengo lake ni kutahadharisha, lengo lake ni kuwafikirisha, au lengo lake ni kuwatishia watu. Lazima ufahamu lengo au madhumuni ya hayo mazungumzo. Na ndio maana tumesema kwamba mfano, kama lengo lako labda ni kutoa taarifa, kuhoji, kukejeli, kutia moyo na kadhalika. Kwa hiyo kwa mfano kama ikiwa kuhoji, tunafahamu lugha ya kuhoji na kuwaje. Ufahamu, je, nitakapokuwa na hoji nitatumiaje? Kwa hapo itakuwa maswali mengi sana, ile yule ambaye nitakuwa na mhoji aweze kufanyaje? Aweze kutoa majibu sahihi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha pili kabisa ambacho tunakizungumzia hapa, ni madhumuni au lengo. Kitu cha tatu ambacho tunakizungumzia hapa ni uhusiano. Hawa wazungumzaji nani? Wanayezungumza ni akina nani? Je, ni mwalimu na mwanafunzi au daktari na mgonjwa, au hakimu na mtuhumiwa au wakili, au tunazungumza bosi na mfanyakazi wake, au ni akina nani hawa? Lazima tufahamu wanayezungumza ni akina nani. Kwa mfano wewe unaona moja kwa moja wewe ni mwanafunzi unazungumza na mwalimu, unajua moja kwa moja hii lugha nitatumia. Au labda wewe ni muumini unazungumza na kiongozi wako wa dini, kuna maneno ambayo utakuwa unayatumia. Kwa hiyo lazima ufahamu uhusiano, kuna uhusiano gani? Mfano, je, kuna uhusiano wa baba na mtoto, mwalimu na mwanafunzi, au watu wengine, kama hiyo mifano mingine ambayo nimeitoa. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia ili uweze kutumia lugha kwa usahihi, au ndio uwe unaweza uweze kulifikia lengo la utumizi wa lugha. Hicho kitu cha tatu. Kitu cha nne ni utanzu wa mawasiliano. Unajua nataka nifanye mawasiliano. Haya mawasiliano tutafanya kwa namna ipi? Hapa utanzu tutakuwa tunazungumza kwa namna mbili. Ya kwanza, je, tutakuwa tunawasiliana kwa njia gani? Kwa njia ya mdomo. Kwa njia ya mdomo tunaweza tukatumia simu, tunaweza tukatumia kusikiliza, au kama itakuwa mfumo wa maandishi basi labda tutamwandikia ujumbe fulani, tutamwandikia barua, tutamwandikia kadi ya mwaliko, au kama ni hotuba ni nini, basi itakuwa bwana moja kwa moja hii itakuwa itaandikwa na mfano wa vitu vingine hivyo. Kwa lazima uangalie utanzu, kama itakuwa inawasilisha kwa njia ya mdomo au maandishi. Ndo hapa kwa maana swali lake ni kwa kivipi, yani utawasilishaje, itawasilishwaje hiyo mada? Je, ni kwa mazungumzo ya mdomo au kwa njia ya maandishi? Hicho ni kitu cha nne. Na kitu cha tano na cha mwisho ambacho ni muktadha. Wapi? Unajua moja kwa moja tuko shuleni. Kama uko shuleni, maneno yapi ambayo unapaswa wewe uyatumie? Unaona kabisa ukiwa shuleni utataja kwa mfano chaki, ubao, meza, kiti, Daftari, kitabu, nidhamu, maneno kama haya. Lakini ukiwa mahakamani, muktadha wa mahakamani, utaona moja kwa moja kuna wanatumia wakili, mwanasheria, hakimu, mtuhumiwa. Maneno haya yanatumika mazingira wapi? Mahakamani. Hutayakuta yanatumika tofauti na mazingira yale. Ukienda hospitalini, kutokana na mazingira ya hospitalini, basi mgonjwa unaumwa, pole, mwathirika, dawa, tiba, maneno kama hayo ambayo yanapatikana katika mazingira tofauti tofauti hayo. Kwa mfano hapa sasa muktadha, angalia kama huu muktadha ni wa kidini, basi kuna maneno ambayo anatumia. Kama wewe ni mchungaji au wewe ni muumini unazungumza na mchungaji, kuna maneno ya utiifu yanatumika pale. Lakini pia kama ni wa kiganga, tunafahamu sisi, unaenda kwa mganga, unaona maneno ambayo anatumia mganga tofauti sana, si ni vigumu kukuta kwamba eti anatumia kwa mfano hivyo darasani. Maana kuna maneno ambayo waganga wenyewe wanatumia ya kutishiana tishiana. Maana yake sasa kutokana na muktadha ule lazima atumie maneno yale kwa sababu anajua yuko wapi, au hicho kitu kinahusu mambo ya huzuni au ni sherehe au siasa au muktadha huo ni wa kielimu na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni mambo matano ambayo unapaswa au mtu yeyote yule katika utumizi wa lugha lazima ayazingatie, na akiyakamilisha haya yote basi atakuwa anazungumza lugha au lengo la hayo mawasiliano yatakuwa yanafika vizuri, hutakuta migogoro yoyote ile. Na ndio maana unaweza ukashangaa, kwa mfano mtoto, bwana dingi bwana, kwa mfano labda mtoto wewe usifanye hivi, mtoto dingi anazingua. Maana yake mzazi inawezekana asipende tabia ile. Kwa sababu gani? Neno ulilotumia hujazingatia nini? Uhusiano baba na mtoto. Hupaswi kutumia kama neno kama hayo. Ilibidi wewe unazungumza utumie neno hilo ukiwa na vijana wenzio au wenzio. Lakini ukiona mtu mwingine anashangaa, tunazungumza swala la kibiashara lakini watuletee habari za mapenzi au ya kisiasa, tutashindwa kuelewa. Sasa kwa lazima tuzingatie mada. Kama ni mada ya kibiashara, basi tutakutana mambo ya hasara, faida, na vitu vingine, bidhaa na mfano wa vitu vingine. Kwa lazima mada zingatiwe. Lakini ukija kwenye utanzu tujue, je, unawasilishaje? Ni kwa njia ya maandishi au kwa njia ya mazungumzo? Lakini lengo, tunafahamu lengo ni kuelimisha. Lakini sasa humu humu kwenye lengo isije ukatuwekea vitu vingine tofauti na lengo, iweze kulitimiza ile lengo. Kama ni kuelimisha, basi iwe ni kuelimisha tu, isije ukawa unatoa vitu vingine vya kupotosha au vya kufurahisha, wakati lengo ni kufanyaje? Kuelimisha. Hali kadhalika na mwishoni, tupo shuleni, mazingira ya shuleni, basi lugha itumike kutokana na mazingira wapi tulipo. Kwa hiyo hayo ni mambo matano ya kuzingatia. Kitu kingine kinachofuata ni umuhimu wa kuzingatia utumizi wa lugha. Je, hivi tunapozingatia, mfano mimi niko shuleni nikatumia lugha kwa kuzingatia eneo ninayezungumza naye, mada, utanzu na muktadha au mazingira, kuna umuhimu gani? Kuna umuhimu gani wa kuzingatia hivi vitu ambavyo tumejifunza? Umuhimu wa kwanza ni kutumia lugha fasaha. Unajua niko shuleni, shuleni lazima nitumie lugha fasaha. Na tunaposema lugha fasaha, tunasema kwamba ni ile lugha ambayo inafuata taratibu zote za lugha. Na taratibu za lugha hizo ambazo zinamaanishwa hapo ni maana, matamshi, muundo na mantiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunazungumzia ambavyo vinapaswa vionekane kwenye lugha fasaha. Kwa hiyo sasa kama mtu atazingatia haya mambo ambayo tumejifunza, basi lugha fasaha itakuwepo. Watu hataweza kutumia lugha kiholela holela. Tutaangalia bwana, niko wapi? Niko hospitalini. Niko wapi? Niko ofisini. Ofisini hapa napaswa nitumie lugha hii hii na hii. Maneno haya au neno hili hili sipaswi kutumia mazingira haya. Kwa huo ni umuhimu wa kwanza. Umuhimu wa pili ni kujenga uwezo wa kutumia mitindo mbalimbali. Umuhimu mwingine wa kuzingatia utumizi wa lugha inatusaidia sisi kufahamu mitindo mbalimbali, mtindo wa ofisini, mtindo wa kanisani, mtindo wa lugha. Hiyo ni mitindo mbalimbali. Tutakuja kujifunza huko mbele kwenye hii mada, hii mitindo ambayo tunaizungumzia hapa. Unajua watu wako sokoni, mtindo upi wa lugha ambayo inatumika? Watu wako barabarani, watu wako eneo la kazi.
Hii mitindo na kujua. Kwa mfano ilivyo mimi naweza nikasema kwamba na umilisi wa kutumia lugha kutokana na miktadha mbalimbali. Mfano, ukinikuta nazungumza na wazazi wangu lazima nitazingatia hawa ni akina nani. Lakini ukinikuta nazungumza nikikuta nazungumza na vijana wenzangu wale ambao naendana nao lika yetu sawa, lazima utakuta napo pia nafanyaje, natumia mtindo kutokana na wale naozungumza nao. Lakini pia nikiwa eneo lingine, kama nikiwa shuleni nafundisha, najua pia lugha gani ambayo naweza nikafanyaje nikaitumia. Sasa na wewe pia unapaswa uzingatie hivyo, kwa sababu ukishazingatia hivyo sasa itakuwa wewe una umilisi wa kutumia lugha kutokana na miktadha mbalimbali. Na umuhimu mwingine ni kujenga uhusiano mzuri baina ya watu. Tukitaka tujenge uhusiano mzuri lazima tujenge nini? Na tukitaka tujenge uhusiano mzuri lazima tutumie tuzingatie utumizi wa lugha. Mfano, unaona mara ya kwanza mtu ndo unakutana naye. Kama unakutana naye basi lazima umsalimie. Ukishamsalimia sasa unaenda kumweleza shida yako au tatizo yako ili aweze kukusaidia. Sasa hii inatusaidia, ndio maana kijana fulani au mtu fulani yule ana tabia nzuri sana, anajua vizuri kutumia lugha. Kwa sababu gani? Anaanzisha mahusiano yale vizuri, anazingatia huyu ninayezungumza naye ni mtu mzima. Usiwe kijana wa ovyo. Naona watu wengine mwingine ni mtu mwingine labda mkonda wa daladala, yuko kwenye gari, mtu mzima, hata kumwambia akae vizuri utakuta anatumia maneno ya ukali. Wale hawazingatii, haangalii uhusiano wale watu. Kwa vitu kama hivi, ukitaka ujenge mahusiano mazuri na watu, basi uhakikishe unazingatia utumizi wa lugha. Na ya mwisho ni kufupisha, kufikisha ujumbe bila kupotosha. Tunapozingatia tunafikisha ujumbe bila hata kupotosha, kwa sababu tutakuwa tunatumia maneno kutokana na kada husika ambayo tumedua au eneo husika ambalo tunalitumia. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa mada yetu, lakini pia kuna zoezi hapa ambapo ni taja dhima 5 za utumizi wa lugha. Sasa unapoona hivi vitu vyote ambavyo tumevizingatia, utaje kuna dhima ipi? Asante sana.